Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hilo tu kwa Mkristo ambaye yani haamini ukuu wa Mungu, haamini uponyaji wa Mungu, haamini. Na mnaanza huduma ya kinabii Jumatatu kesho, mnapaswa kila mtu katika akili zake na fahamu zake kwamba sasa tunataka kuelewa, tunataka kujua kwamba kwa nini maisha yangu niko hivi toka Januari mpaka leo. Nataka kuelewa kwa nini yako hapa. Nenda mbele za Mungu na dhabihu zako na sadaka zako, uone kama Mungu atabaki, uone kama Mungu atafanya na atabaki kwenye kiti cha enzi hata kuhudumia. Sema amen. Lazima Mungu, kuna kitu ambacho unapaswa kumgusa nacho Mungu. Lazima. Wakati ninataka kupata kiwanja changu, nilitoa kiwanja changu kwa kanisa, sio la kwetu wala silijui. Kanisa hilo njia limefungwa, hakuna mahali watu wanapita chocho, kanisa kubwa kama hili. Lakini nikatoa lile eneo, sikumuuliza mwanamke, sikumuuliza nani, nilifika nikaambia hili eneo nimewapa ni la kwenu. Leo nina eneo kubwa, ina ukubwa wa 27 kwa 52 cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitoa tu hela ya kujiandikisha milioni 2.5. Bwana asifiwe. Kutoa kuna kufanya wewe uwe karibu na Mungu, ujiconnect kwenye maisha yako. Kwa mfano, baba anaweza kataja, binti wewe umeolewa, unajua hujaolewa, chukua sadaka yako, kimbiza pale, unamtaka yule mume wako mahali alipo. Sema amen. Yuko Ulaya ni wa kwako, yuko Songea ni wa kwako, lazima aje. Mungu atamconnect tu na wewe katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Umepanda mbegu kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Anasema kumwamini mwana pekee, kile kitu cha kumwamini. Kama humwamini, ina maana umekwisha kuhukumiwa. Kwa nini usiamini kwamba God he is still there? Kwa nini usiamini Mungu? Lazima Mungu yuko pale madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Nakupenda.